Rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua aniue, hakuna shida, Kenya itaendelea, na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu, watoto yangu wamehangaishwa sana na rais mwenyewe, ndio anatoa agizo.
Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi anasema ya kwamba maisha yake yamo hatarini na anaiomba serikali ya William Samoei Ruto iweze kumwekea ulinzi yeye pamoja na familia yake. Baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haijakuwa ni rahisi kwa upande wake kufanya mikutano zake hapa nchini Kenya ama kuhudhuria sherehe yoyote, iwe ni ya mazishi ama iwe ni function yoyote hapa nchini Kenya, kwa sababu kuna matukio kadhaa ambayo yametendeka ambapo Rigathi Gachagua amevamiwa na kufurushwa wakati anafanya mikutano zake ama kuhudhuria sherehe kama vile za mazishi. Katika barua ambayo ameiandika rasmi siku ya leo, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba sasa mahali imefikia, endapo jambo lolote litamtokea, serikali ya William Samoei Ruto ndio itakuwa ya kulaumiwa, kwa sababu mpaka sasa kuna matukio kadhaa ambapo Rigathi Gachagua amekuwa akishambuliwa, lakini wale ambao wamekuwa wakihusika, wale goons, mpaka siku ya leo hawajawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Rigathi Gachagua amekuwa akiishi na uoga kwa sababu yeye anafatwa kila mahali na National Intelligence Service. Wanataka kujua Rigathi Gachagua anafanya nini, wanataka kujua Rigathi Gachagua anaenda wapi. Yaani Rigathi Gachagua sasa hivi yeye anaishi sana na wasiwasi, hajui ni nini ambacho kitatendeka. Hata katika mikutano zake ambazo anaendelea kuzifanya hapa nchini Kenya anafanya na hofu, kwa sababu katika zile mikutano zake hajapewa security, hajapewa maofisa wa usalama. Ni yeye na wale tu bodyguards wake ama wale walinzi wa kibinafsi. Lakini kutoka kwenye upande wa serikali, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua anasema ya kwamba hajakuwa akipewa maofisa wa polisi, na kama anapewa, anapewa wachache sana. Watazamaji, kuna haya matukio ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa, na kutokana na haya matukio yote, wale ambao wamekuwa wakifanya hiki kitendo hawajakuwa na nia mzuri, wamekuwa na nia ya kutaka kumwangamiza Rigathi Gachagua, kwa sababu gari lake limekuwa likiharibiwa, linavunjwa vioo, yeye mwenyewe anapigwa na viti, anarushiwa vitu na analazimika saa zingine aweze kuhepa ama kuondoka kwenye lile eneo. 28 mwezi wa 11 mwaka 2024, Rigathi Gachagua alivamiwa akiwa kwenye mazishi kule Limuru. Tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 kule Nyandarua Shamata, ambapo kuna tear gas ambayo ilirushwa pale jukwani ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amekaa. Tarehe 18 Januari mwaka wa 2025 kule Kamukunji Grounds, Rigathi Gachagua pia alikumbana na kipindi kigumu baada ya goons kuingilia ule mkutano wake. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, Rigathi Gachagua alivamiwa na goons akiwa kule Nyeri ACK St Peter's Church. Tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2025, Rigathi Gachagua pia vilevile alivamiwa na goons akiwa kule Naivasha. Tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2025, Rigathi Gachagua akiwa kanisani kule jijini Nairobi, PCEA Kasarani, pia kuna goons ambao waliingia pale kanisani na kuzua fujo, kuharibu gari lake na kuleta hali ya wasiwasi kwa upande wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sasa hivi, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amemuonya Inspector Jenerali wa polisi awachukulie hatua wale ambao wamekuwa wakihusika na kumvamia kanisani, kumfurusha na kuleta fujo mahali popote ambapo anaonekana kufanya mikutano zake. Watazamaji, nimewaelezea kwamba mpaka sasa serikali haijaonekana kuwachukulia hatua yoyote wale goons ambao wamekuwa wakimvamia Rigathi Gachagua na kumfurusha kwenye sherehe ambazo amekuwa akihudhuria ama mikutano ambazo amekuwa akifanya hapa nchini Kenya. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akimuonya William Samoei Ruto ya kwamba awachane na yeye pamoja na familia yake, asijaribu kuingilia usalama wa watoto wake, apambane na yeye. Kama ako na shida na yeye basi akabiliane na yeye mwanaume kwa mwanaume, na basi asiingilie familia yake kwa njia yoyote ile. Watazamaji, kabla sijawekea hii video, Ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ndugu yangu, nchi inazama kwa sababu ya waoga. Mimi si muoga, mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua aniue, hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu, watoto yangu wamehangaishwa sana na rais mwenyewe. Ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara, wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua watoto ya Rigathi, anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako, upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome, anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali sipigana na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana, hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio nafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu, watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana, wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapana uawa. Tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais, umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara, mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele, nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru, ikakosekana, nikawekelewa, ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki zangu zote wanafuatwa kila siku. Watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu wa rais nikiwa huko, wanashinda wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi, wanasema hakuna kitu wamenipatia, hawana uhusiano na mimi, hawanijui, hatujuani. Kwa hivyo huyu ni maneno ambayo tumezoea ya the use of the criminal justice system to manage politics ambaye rais anafanya saa hii. Lakini niseme mimi nikiogopa Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea. Na nimekuambia mimi niko tayari. Hata wakitaka kuniua mimi nitazikwa pale nyumbani na maisha iendelee, hakuna kitu itasimama.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na usalama wake pamoja na familia yake. Na katika barua ambayo ameiandika siku ya leo kwa Inspector Jenerali wa polisi, amemuomba sasa aweze kumpatia maofisa wa polisi ambao watakuwa wanamwekea ulinzi. Kitu cha pili, huyu Inspector Jenerali wa polisi ahakikishe ya kwamba wale watu ambao wamekuwa wakivuruga mikutano zake wamechukuliwa hatua na wakapelekwa kushtakiwa. Kitu cha tatu, anataka sasa akuwe anapewa ulinzi wa kutosha mahali popote ambapo anafanya mikutano zake, ziwe ni za kisiasa, mahali popote anaenda kanisani ama kuhudhuria mazishi. Jambo lingine ni kwamba huyu Inspector Jenerali wa polisi anastahili kusimamisha National Intelligence Service, iwachane na yeye, iwache kumtrack, iwache kumtafuta mahali popote ambapo anaenda. Rigathi Gachagua amekuwa akikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa haya matukio yote ambayo yamekuwa yakimkumba. Anavamiwa na vijana ambao anaamini ya kwamba wamekuwa wakipangwa na wapinzani wake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ndio maana yake hakuna hatua yote wamekuwa wakichukuliwa licha na kufanya vitu vya unyama kama kumfurusha Rigathi Gachagua, kupasua vioo vya gari lake, watu kuumizwa, mali kuharibiwa. Bado hakuna hatua yote ambayo serikali ya William Samoei Ruto inaonekana kuichukua. Kwa hivyo hii ni dhahiri ya kwamba ni serikali ya Kenya Kwanza ndio imekuwa ikimwandama Rigathi Gachagua katika haya mashambulizi ambayo amekuwa akifanyiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.